Zingatia aina ya mazingira. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuna ndoto utakayoota ambayo haina mazingira. Hakuna. Hakuna ndoto ambayo utakayoota ambayo haina mazingira. Kila ndoto ina mazingira yake. Kila ndoto ina mazingira yake. Kwa mfano, kuna mwingine anaota ndoto alikuwa barabarani anatembea. Angalia picha ubaoni. Anatembea barabarani, amefika mahali kuna njia panda. Haelewi maana yake ni. Kwa hiyo maana yake ukiamka asubuhi, nisikilize, ukiamka asubuhi jiulize swali la kwanza. Nilipokuwa kwenye ndoto nilikuwa wapi? Ndio swali la msingi kwenye kukupeleka kwenye kupata majibu. Nilikuwa wapi? Je, nilikuwa barabarani natembea? Barabara ndio mazingira, lakini barabara ulimwengu wa roho ina maana yake. Njia ina maana yake. Mwingine anasema nimefika mahali natembea barabara, nimekuta kuna njia panda. Kwa hiyo mazingira yake ni barabara ambayo ni njia panda. Njia panda ulimwengu wa roho ina maana yake. Tuko pamoja? Njia panda ulimwengu wa roho ina maana yake. Kumbuka hapa sikutafsiri ndoto na kufundisha namna ya kutafsiri ndoto. Usichanganye hizo vitu. Amen. Narudia tena, sikufundisha hapa kutafsiri ndoto na kufundisha vitu vya msingi vya kuzingatia unapotaka kutafsiri ndoto. Kwa swala kutafsiri ndoto si swala ufunuo tu, kupewa tu fahamu, ni swala la kuelewa simbo na alama na vitu kadha wa kadha ndani ya ndoto. Kwa mfano, umeona hii ndio. Watu wengi sana wameniuliza habari ya kuota ndoto, mtumishi, nafika mahali na njia panda. Zipo njia panda mbili tatu. Mwingine anasema niko roundabout, sielewi nipite njia ipi. Unapoota ndoto sasa, labda niwanyofolee vitu vichache, si ndio? Kwa sababu ingelazimu kwanza kueleza hii kitu maana yake kwa undani, ambayo ingelazimu siku nyingi sana kukaa. Sasa maana mojawapo, unapoota ndoto upo njia panda, tafsiri mojawapo ni kwamba Mungu hasemi nayo habari ya njia panda kwa maana njia panda kwa namna mwili. Mungu anaongelea, anasema na wewe juu ya kitu cha maamuzi, ya kwamba inaonekanika aidha sasa au wakati ujao kuna vitu utakutana navyo zaidi ya kimoja kinahitaji decision. Amen. Kwa hiyo anapokuonesha hichi kitu, si tu anakujuza ya kwamba kuna vitu vitakuja mbele yako vinadai maamuzi. Hakujuzi ili ujue tu kwamba kunadai maamuzi, lakini mbili, msisitizo wake mkubwa, ombea sana akili zako, ombea sana moyo wako, kwa sababu ndivyo vitu vinavyohusika kwenye decision. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa unaona msisitizo mkubwa kwenye kuombea akili zako, kuombea moyo wako, vitu vyote ambavyo vinahusika kwenye maamuzi, jiombee sana. Kwa nini? Ni kama nakwambia mbele yako hilo tukio liko mbele yako, linahitaji ufanye maamuzi. Inaweza katokea tukio ambalo hukutegemea, lakini ili lifanikiwe linahitaji decision yako, linahitaji maamuzi yako. Na ukikosea kuamua, unakosea maisha yako yote. Mahali penye maamuzi ndipo panapoamua hatima yako. Maisha yako ya baadaye, yawe mazuri yawe mabaya, yanategemea leo umeamua nini. Lakini mbili, tatu, unapoona hiyo kitu, nafikiri niishie hii tafsiri ya tatu kwa maana ziko nyingi sana. Unapoona njia panda, msisitizo pia Mungu unaweza kuwa ni mkubwa kwa kwamba ni kama anasema na wewe, unatakiwa uwe makini sana kwenye maamuzi yako. Msisitizo mkubwa upo kwenye maangalizo, kwa sababu juzi nilikueleza kuna ndoto zingine zinakuja kwako zimebeba ujumbe wa maangalizo, zimebeba ujumbe wa tahadhari, zimebeba ujumbe wa maelekezo, zimebeba ujumbe wa mafundisho. Unapoota hii ndoto, ndani yake ina tahadhari kwamba unatakiwa uwe makini sana kwenye maamuzi yako. Unaweza kawa saizi kuna event tangu jana, unakutana na kitu ambacho kinakusumbua kichwani, yaani hauelewi niamue kulia, niamue kushoto, niamue ndio, niamue hapana. Katikati ya mazingira unapoona upo hivi vitu, Mungu anakupa maangalizo. Be very careful kwenye decision yako. Mwingine jiulize swali, nilikuwa wapi? Mwingine anasema naota ndoto nilikuwa nazama kwenye mto au kwenye bahari. Anavuka mto, anavuka, baada ya hapo anafika katikati.
Umewahi kuona mpo watatu wanne, wenzako anavuka eneo lile lile, anavuka vizuri, maji yanaishia hapa. Ilipofika zamu ya kwako, unafika maeneo yale yale katikati, unaanza kuzama. Unazama, unazama, unazama mpaka nani? Kama picha inavyoonyesha. Hii kitu kina maana yake. Kuvuka mto kuna maana yake ulimwengu wa roho. Yale ndo mazingira. Amen. Kuzama, mazingira yako unazama ndani. Kuzama kuna maana yake. Tuko pamoja? Jiulize ulikuwa wapi? Amen. Mwingine anasema nilikuwa navuka daraja. Mazingira yake ni ya daraja. Cheki daraja ile. Cheki daraja ile. Daraja kubomoka maana yake hauwezi kuvuka. Daraja lina maana yake ulimwengu wa roho, na hali utakayoiona kwenye daraja ina maana yake. Yaani daraja kama daraja general lina maana yake, lakini hali ya daraja, mwingine anasema nafika mahali nakuta mtu umekuja umebeba daraja, kwa daraja limebomoka. Lile kitendo cha daraja kubomoka, yale mazingira yana maana yake. Kitendo cha kuona daraja kama hivi limebomoka bomoka, maana yake hauwezi kuvuka, lina maana yake. Daraja hivi kuwa safi lina maana yake. Narudia tena, sikufundishi, sipo hapa kwa kutafsiri ndoto, na kufundisha hapa namna ya kutafsiri ndoto, vitu vya msingi vya kuzingatia. Jiulize, ulipokuwa ndoto ulikuwa wapi? Amen. Mwingine anasema naota ndoto nilikuwa na paa. Nilikuwa na paa. Huyo ni mtu ambaye anapaa. Haya ni maji au ni ardhi, anapaa angani. Kupaa kuna maana yake. Nafikiri kitabu hicho kipo. Kupaa kuna maana yake. Unavopaa, kitendo cha kupaa kuna maana yake. Sasa kuna kupaa kwa aina nyingi. Kuna kupaa unapozingatia, unapotafsiri eneo la kupaa, kuna vitu vingi vinazingatiwa. Wangapi wanapaa kwanza? Si kuongea kumbe wapo hapo. Wanapaa. Asante. Kupaa kuna maana nyingi. Kuna kupaa kwa kwanza ambako kuna maana tofauti na kupaa kwingine. Tunaangalia kupaa kumesababishwa na nini. Kuna wengine wanapaa baada ya kukimbizwa na wanyama. Anakimbizwa na wanyama na watu wanapokaribia, au mnyama au jitu ambalo halifahamiki, yani duniani hamnaga hilo shape. Anakimbiza, anakimbiza, anakimbiza. Yule napotaka kukaribia tu kukamata, anapaishwa. Kile kitendo kina maana yake, hasa kupaa kulikosababishwa na kukimbizwa na kitu. Na kuna kupaa kwa aina ya pili ambako ni kupaa ambapo yani ndoto inaanzia tu ndo amepaa, yani haionyeshi namna alivyoanza kupaa, ila anaona tu yupo angani. Ile kupaa ile ina maana yake. Na kwenye kupaa tunaangalia vitu vingi kadha wa kadha. Kupaa tunaangalia ulikuwa unaelekea mwelekeo upi. Kuelekea wima ina maana yake, kuelekea hivi ina maana yake. Tunaangalia pia kutoka ulipo mpaka kwenye ardhi, size ile ya distance ina maana yake. Tunaangalia pia kitu kingine, muonekano wako ukiwa unapaa. Mwingine anasema napaa niko uchi. Kupaa ukiwa uchi kuna maana yake. Bwana asifiwe sana. Lakini tatu pia tunaangalia ulivyokuwa unapaa, ulikuwa na nani katika kupaa. Mwingine anasema nilikuwa peke yangu. Mwingine anasema nilikuwa na mtu amenishika mkono na paa naye, kama vile Ezekieli anaposema nalichukuliwa katika roho nikapaa, si ndio? Ina maana yake ile kitu. Kupaa pia tunaangalia tukio linalotokea. Amen. Kwa mfano mtu anasema napaa, navuka mpaka mawingu. Kuvuka mawingu kuna maana yake ulimwengu wa roho. Mwingine anasema napaa, lakini nilipofika distance kadhaa ya juu nikaanza kuvutwa chini, miguu navutwa chini. Hilo tendo lina maana yake ulimwengu wa roho. Sasa usiniulize kwamba anza na hiki. Mimi nakutafsiria hapa na kufikirisha uone. Zote hizo ni language za Mungu, ni lugha za Mungu. Na unaweza uko hapo usiote, hiyo hujawahi kuota mkini. Lakini jiandae, siku ukiota uwe na uwezo kuelewa maana yake. Bwana asifiwe sana. Na unaweza pia usiote wewe, mtoto wako akaota, mwenzi wako akaota, unamsaidiaje? Na kwa mtu uliyeokoka au mtu unayemwamini Mungu, uliye mwanafamilia serikali ya mbinguni, mtu akikuuliza swali hiki maana yake ni, ukisema sielewi ni aibu pia. Mara kumi sema tu naomba nipe muda, si ndio? Tumia hekima. Si ndio? Nipe muda. Bwana asifiwe sana. Anasema nilikuwa napaa, ili tukio na maana. Lakini pia mwingine anasema nilikuwa nipo kuzimu. Kutana na watu wengi sana mazingira ya kuzimu. Nakuta pale anaangalia vitu, anafanya vitu kadha wa kadha kule.
Nilikuwa kuzimu. Kwa sababu hata akiwa huko, unajua kwenye ndoto ukiwa eneo unasikia kushuhudiwa na unajua sasa hapa ni wapi. Hauhitaji mtu akueleweshe, hauhitaji uone kibao kwambia hapa uko Arusha. Uko ndani unajua sasa niko Arusha. Bwana asifiwe sana. Sasa kuzimu, ulimwengu wa roho, kuwa ili eneo lina maana yake. Mwingine anaota ndoto alikuwa kijijini alikozaliwa. Hiyo ni wengi wanaotaka sana. Mtumishi, naota mara kwa mara, naota ndoto niko kijijini nilikozaliwa. Niko kijijini nilikozaliwa kwa baba na mama, au zamani kwa nyumba zamani, kwa na kazi zile zamani, ndio niko huko. Yuko mjini ana nyumba nzuri ya kifahari, lakini kila akifunga macho tu anarudi village, kijijini huko. Sasa kuoneshwa ndoto ya kijijini kuna maana yake. Kuna maana yake. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi hapa, kumbuka juzi nilisema ndoto zina ujumbe uliogawanyika vipindi vitatu. Mnakumbuka? Kuna ndoto ambazo ujumbe wake ni wa wakati uliopita, kuna ndoto ambazo ujumbe wake ni wakati wa sasa, kuna ndoto ambazo ujumbe wake ni wakati ujao. Sasa unapoota ndoto ya vijijini, mara nyingi asilimia zaidi ya 99.99999, asilimia kubwa ya ndoto ambazo unaota huko vijijini ni ndoto ambazo ujumbe wake ni wa wakati uliopita, ambao msingi wake naongelea ni misingi ya maisha yako ulikotoka. Kwa hiyo inaonesha huku ulikotoka kuna namna mazingira uliotokea yana standardize maisha yako ya muda huu. Bwana asifiwe sana. Msinishawishi nianze kutoa tafsiri na nikazia macho. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaota ndoto nilikuwa jangwani, napita jangwani. Sasa hii jangwa ina maana nyingi. Jangwa lina tafsiri yake. Napenda labda napita mazingira, ardhi imepasuka pasuka, yani imekauka ile kama ukame. Natembea imepasuka pasuka, natembea jangwani. Jangwa ulimwengu wa roho ni lugha ya picha ambayo Mungu anasema nawe. Ni swala kuelewa jangwa lina maana gani. Mwingine anaota ndoto yupo kwenye nyasi kavu, nyasi mbichi, anatembea. Nyasi kavu zina maana yake, nyasi mbichi zina maana yake. Kwanza tu kabla hapa sijaendelea mbele, unagundua kwamba una viporo vingi sana vya kujifunza. Naambiaga watu napataga muda hapa kuangalia movie na tamthilia. Si ndio? Kwa sababu vitu viko vingi vya kujifunza, vya kuelewa. Sasa haina maana lazima ujue kila kitu, lakini angalau ujue ABCD. Amen. Rafiki yangu daktari aliyokuniambia sentensi kwamba Ndile, hata kama wewe sio daktari by professional, lakini angalau ujue tu kwamba ukiumwa kichwa, dawa ya kichwa ni nini. Si ndio? Ukiumwa tumbo, ujue angalau, sio ujue dawa zote, lakini angalau ujue kwamba tumbo nikiumwa dawa yake ni ABCD, nanunua. Amen. Nikipata maumivu kwenye joint, angalau ujue kwamba kuna dawa ABCD. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue, kwa mfano, hii kitu mara nyingi sana Mungu anasemaga na watu hichi kitu juu ya mafanikio na juu ya ukame wa mafanikio. Kwa mfano, hasa mara nyingi kwa watumishi wanaohamishwa, wahamisho imetokea sana, hasa hata pia hata kwa watumishi wanaenda kuhubiri au kufanya huduma mahali fulani. Unapomuuliza swali, sema na mimi juu ya hali ya kiroho cha uko na kuelekea. Si ndio? Njia mojawapo ambayo nimeona mara nyingi Mungu akitumia lugha hiyo, mara nyingi huwa anatumia kuwaonyesha nyasi. Kwa sababu nyasi zikiwa mbichi kama hivi inaashiria hali ya kiroho iko vizuri. Unapoonyeshwa hali ya nyasi kuwa kavu, unaonyeshwa hali ya kiroho ni ngumu sana, au ukame. Unapoona mwingine anasema naota ndoto, nimeota ndoto, nini, nyasi kavu zipo zina mchanganyiko na nyasi mbichi. Maana yake hapo hali sio mbaya sana, sio nzuri sana. Kuna mchanganyiko, wapo wengine wako vizuri spiritual, wengine sio vizuri. Lakini pia ukioneshwa hii nyasi, mwingine sio nyasi au mahindi au mpunga umestawi vizuri, au uwele au ufuta, as long ni mazao, mimea pamestawi vizuri, Mungu ni lugha ya matumaini kwako ya kwamba kuna habari njema zinakuja, kwa sababu hii pia ni alama ya baraka, ni alama ya kitu kizuri chema kinakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi binafsi Nimemuuliza mara nyingi napoenda mahali kufanya huduma, hebu sema na mimi juu ya kiroho, mahali hali ya kiroho iko pale vipi? Naletewa hicho kitu. Au naletewa uwanda, yani kama mabonde, yani ambao hamna nyasi, ni nyasi ndogo ndogo tu, hamna miti miti mikubwa. Unaona msane mabonde yale, unaona kijani kimetapakaa. Unajua hapa kuna kitu Mungu anasema na mimi. Na nasa na note kwa daftari kwamba hapa sasa kuna kitu Mungu anasema na mimi. Unaweza ukaomba, ukaliombea kanisa hili, au unaposali unaliombea Mungu libadilike, libadilike. Unaletewa picha nyasi kavu. Maana yake unaendelea kwamba endelea kuomba, hali bado. Unaendelea kuomba na kuomba. Nimekutana na waombaji baada ya kuwafundisha kitu cha ndoto, wakaanza kunasa kuona hicho kitu. Mtumishi, tumeona, tumeanza kuomba pale, tunaanza kuomba, tunamuuliza Mungu hali ya kiroho, tukaletewa nyasi kavu, yani kavu. Ukiwasha tu kiberiti hapo zaidi ya petroli inalipuka. Lakini tukiendelea kuomba, tukaomba, tukaomba, tukaletewa picha. Yani kuna ukijana unaanza lakini kwa mbali, sema endelea kuomba, naomba, naomba. Wakaendelea kuomba kwa muda mrefu sana, wakaanza kuoneshwa nyasi zimekuwa mbichi mbichi. Na ukiangalia hiyo picha, ukija mwilini, unaona hata watu pia wameanza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Ulipokuwa unaota ndoto ulikuwa wapi? Anasema mwingine nilikuwa msituni. Umeona hiyo picha? Hiyo watu wengi sana wanaota ndoto. Sasa niko msituni, sielewi napita wapi, naingilia wapi. Kila kiangalia hivi haoni njia, akiangalia hivi haoni, kila mahali miti imetapakaa. Unapokuwa katika mazingira haya, mazingira yana maana yake. Miti, msitu, ulimwengu wa roho una maana yake. Msitu, ulimwengu wa roho una maana yake. Na msitu pia tunaangalia ile heaviness yake, ule uzito. Amen. Kuna msitu mwingine ni ya kawaida tu, haina. Hata katika namna mwili unafahamu, unaweza kwenda kwenye msitu mwingine unakuta miti mpaka inakuwa na utisho fulani. Kuna ukimya usio wa kawaida katika huo msitu. Hasa unapoingia kwenye ndoto, unapoona msitu unapokuwa mkubwa, ule msitu una maana yake ulimwengu wa roho. Na kitendo cha kuona unahangaika kutafuta njia, hauelewi. Unageuka hivi huone njia, unageuka hivi huone njia. Au mwingine anasema natembea peke yangu barabarani. Yaani kwenye msitu kuna njia lakini natembea naogopa, peke yangu natembea. Sioni njia kushoto wala kulia, naona mbele tu. Kwa hiyo natembea natetemeka. Unaona kama jambo linatoka, unageuka geuka hivi. Hiyo kitu, hayo mazingira yana maana yake. Bwana asifiwe sana. Mwingine anasema naota ndoto nilikuwa napita kwenye korongo kubwa sana. Napita kwenye korongo kubwa sana. Kama picha inavyoonyesha, anapita kwenye korongo kubwa, anapita peke yake, huku ngema kubwa, huku ngema kubwa, anapita. Korongo ulimwengu wa roho lina maana. Vyote hivi kwenye Biblia vipo. Mwingine anasema naota ndoto, naota ndoto nipo chini ya bahari. Hiyo watu wengi sana wameota ndoto, wanasema niko chini ya bahari. Nimeulizwa na watu wengi sana. Sasa mtumishi, naona niko chini ya bahari, lakini cha ajabu nikiwa kule siishii pumzi, kwamba labda unajua ile kama unaishiwa pumzi kwa maji. Anasema ni kama nipo dunia lakini nipo tu kule, lakini naona kuna watu wengine wapo kule wanaishi tu vizuri, au niko tu chini ya bahari naangalia vitu vinavyoendelea kule. Bahari, haya mazingira yana maana yake. Lakini pia mwingine anasema nilikuwa napanda mlima. Anaota ndoto anapanda mlima. Mlima, ulimwengu wa roho una maana yake. Kitendo cha kupanda mlima kuna maana yake. Kitendo cha kuteleza juu ya mlima ina maana yake. Saizi ya mlima ya wima ina maana yake. Vikwazo na kukutana kwenye mlima vina maana yake. Umeanza kuona mambo yalikuwa mepesi, eh? Bwana asifiwe sana. Lakini pia mwingine anasema naota ndoto nipo kwenye tope. Anatembea kwenye tope, anatembea kwenye tope. Mazingira yale, tope zina maana yake. Anasema natembea kwenye tope. Mwanzo zimeanza zile tope nyepesi. Kwa kadri ninavyoendelea ilikuwa hapa. Nikienda zinaingia magotini, nikienda kiunoni, nikienda kifuani. Tope zina maana yake. Na kwenye tope pia kuna vitu vingi vya kuzingatia. Rangi ya tope ina maana yake. Uzito na wepesi wa tope. Kuna tope zingine kama maji tu unapita tu rahisi, lakini ule uzito wa tope ina maana yake. Bwana asifiwe sana. Na ile inaashiria kitu fulani ulimwengu wa roho kwako. Na kuzama kwenye tope kuna maana yake kwa saizi ya miguu.
Ukizama hapa kuna maana, ukizama hapa mwingine anasema nimezama ndani kabisa, yani niko ndani ya tope. Hicho kitu kina maana yako ulimwengu wa roho. Nasema ndio na maana gani? Kuna sababu Mungu kukuonyesha uwe chini ya bahari na sio uwe msituni. Kuna sababu ya Mungu kuonesha uwe msituni na sio kwenye tope. Na kuna sababu Mungu kuonesha uwe kwenye tope na sio uwe darasani. Kwa jiulize ulikuwa wapi? Unasema naota ndoto niko darasani. Darasa lina maana yake ulimwengu wa roho. Naota ndoto nilikuwa niko kanisani. Kanisa lina maana yake ulimwengu wa roho. Naota ndoto nilikuwa labda juu ya mti. Mazingira ya kuwa juu ya mti una maana yake. Kila kitu kina maana yake. Naota ndoto nilikuwa kwenye chumba ambacho sioni mlango, yani sioni dirisha, sioni, nimefungiwa ndani iko. Chumba hicho kina maana yake. Naota ndoto nipo kwenye gari. Mwingine anasema naota ndoto nipo kwenye gari ambayo ni private la kwangu. Mwingine anasema naota ndoto nipo kwenye public transport, kwenye basi tumekaa humo ndani. Mazingira lile gari lina maana yake. Private car ina maana yake. Public transport ina maana yake. Na labda niseme hivi, unapokuwa kwenye gari la kwako private, hata kama kwa namna mwili huna gari, kwenye ndoto unakuwa na gari, upo ndani ya gari. Mungu anazungumza zaidi mambo ya kwako binafsi, sio mambo ya watu wengine. Unapoota ndoto upo kwenye public transport, umekuwa ya basi au coaster, mnasafiri, whether lile basi linayumba, linaanguka au linashindwa kupanda mlima au, lakini as long as upo kwenye public transport, manake kuna vitu ambavyo vinakutokea katika maisha yako sio vya kwako peke yako. Kuna watu wengine pia wata experience the same case. Na mnapata kitu eh? Bwana asifiwe sana. Kwa haya mazingira ni ya muhimu. Umeona huyu anaanza kuzama hizi tope, anaendelea kuingia. Huyu ameanza hapa, imeanza kupanda miguu magotini. Huyu anaenda, anaendelea kuzama huko. Hizi tope zina maana kubwa sana.